Hii ni taarifa mbaya ambayo tumeamka nayo asubuhi ya tarehe 15 mwezi wa 10 kupitia page ya Instagram ya producer mahiri kabisa nchini S2kizzy. Ameweka picha yenye giza na kuandika ujumbe huu: nimevamiwa studio na kupigwa na kufanyia uharibifu wa studio nzima, kuvunjiwa vifaa na vitu vya studio, na hawa wanaodai wao ni security na pia ni ulinzi shirikishi. Hashtag Eka Security. Studio kulikuwa na watu ambao pia walipigwa kama wezi. Wanawake walidhalilishwa, ikiwemo kuvuliwa nguo, kupigwa, kufanywa vitendo vya kinyama. Nimesikitishwa sana na nimekatisha sana tamaa mimi kama kijana ambaye natafuta riziki. Kazi zetu tunakesha, tunahangaika, lakini mwisho wa siku tunavunjwa sana moyo na vitu ambavyo havina hili wala lile. Ndio ujumbe pekee ambao ameuandika S2kizzy, hajaongeza kingine, lakini kiukweli ni ujumbe alioandika kwa huzuni kubwa sana kwa sababu ya hiki kitendo ambacho amefanyiwa. Kama ambavyo amesema kwamba wanakesha studio. Mara nyingi sana producers hawa hufanya kazi usiku kucha kwa sababu usiku ndio wao kunakuwa kuna utulivu, lakini wanapokuwa wanafanya hizi kazi kuna kuwepo na watu wengine pia. Sasa kwa hiki ambacho amekiandika ni kwamba hawa watu wameingia katika studio yao na kuivamia na kuanza kufanya uharibifu huu, ikiwa ni pamoja na kuwapiga ama kumpiga kila mtu aliyekuwemo humu ndani. Hajaeleza ni kwa kiasi gani waliokuwemo wameumia, na kile alichosema wanawake wamefanyiwa vitendo vya kinyama, wamefanyiwa nini. Kwa kweli ni ujumbe ambao bado upo juu juu kiasi ambacho maswali mengi sana yanaibuliwa hapa na wasiwasi mkubwa sana umezuka kutokana na hiki amekiandika. Bila shaka atakapopata nguvu anaweza akazungumza zaidi nini ambacho kimeendelea, uharibifu gani ambao umefanyika na hasara kubwa ambayo ameipata. Lakini kikubwa zaidi ni kudhalilishwa kwa hawa wanawake ambao walikuwemo humu, wamefanyiwa vitendo gani, na hawa ni walinzi wa aina gani ambao wanavamia watu wakiwa kazini, hata kama ni studio kuna kelele labda zinaendelea, lakini sidhani kama walipaswa kufanya hivyo. So tutapaswa kutojua zaidi upande wa pili mambo yamekwendaje, lakini watu wanampa pole sana hapa, akiwa Mbosso amemwambia da, pole sana Zombi, hatua za kisheria zichukuliwe, pamoja na watu wengine, kwa sababu huu ujumbe ambao nakusomea hapa sasa hivi ni mpya sana. Kwa hiyo tutakujuza pale ambapo tutakuwa na taarifa ya ziada kuhusiana na hili. Lakini pole sana kwa S2kizzy kwa tukio hili ambalo kama ambavyo amesema limemkatisha tamaa sana.